Bahati, mimi ni mama yako, nakuja mbele yako kukuomba msamaha.
Hello wadau na wadaku, karibu tena ndani ya Trendy Reports kupata updates na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na kama umekuwa online, hope umepatana na hii story ambayo ina trend sana kwenye mtandao. Story yake mwanamke fulani ambaye ama mama fulani ambaye amejitokeza ama aliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba yeye ndiye mama mzazi wake msanii Bahati, and of course imezua reactions tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Pia mafans wamekuwa na comments tofauti tofauti, and of course msanii Bahati pia amekuwa na maoni ya kwake tofauti tofauti, and of course kuna video fulani ambayo msanii Bahati aliweza kuipost katika Instagram account ya kwake na kusema kwamba brother yake mkubwa aliweza kumuonyesha ile story na kumwambia kwamba huyu mama amekuwa akitafuta msanii Bahati kutoka kitambo sana, and of course aliweza kumpata na kusema kwamba yeye ndiye mama mzazi wake msanii Bahati, na anasema kwamba aliweza kumpeleka katika children's home kwa sababu alikuwa maskini ama hakuwa anajiweza. And of course kuna maswali ambayo mafans ama watu pia imeweza kuwachanganya kiasi, kwa sababu ukiangalia huyu mama ni Mluhya, and of course Bahati mwenyewe watu wengi wanamtambua kama Mkamba, and of course imezidi kuwachanganya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, pia ikiwemo msanii Bahati mwenyewe aliingia kabisa kwenye mitandao na kusema kwamba ile story imeweza kumshtua sana na ameweza kuchanganyikiwa kwa sababu haelewi kabisa ama ameshindwa kuamini ama kuelewa kabisa kama ni mamake mzazi ama ni kiki tu ambayo wanaifanya kwenye mtandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wanavyomuelewa msanii Bahati hawachukuliangi mambo ya kwake serious kwa sababu tumemzoea na kiki ama clout kwenye social media. So guys, kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza ama watu wengi wanajiuliza kwenye mtandao. Je, kama ni mamake msanii Bahati itakuwa vipi, na kama si mamake mzazi pia kutenda namna gani? Kwa sababu ukiingia kwenye social media watu wengi wanamwambia msanii Bahati kwamba aweze kufanya DNA test ili waweze kutambua ama waweze kujua kama ni ukweli huyu ni mamake mzazi ama ni uongo, kwa sababu msanii Bahati mwenyewe anasema kwamba wakati ambapo mamake mzazi aliweza kufariki alikuwa na umri mdogo sana wa miaka 7, and of course haelewi kabisa kama alikuwa ni mamake mzazi ama hakuwa mamake mzazi, kwa sababu alilelewa katika children's home, and of course maisha ya msanii Bahati pia imekuwa ni maisha ya kung'ang'ana sana, so hajakuwa ni mtu ambaye amelelewa na familia, so pia imemchanganya na imekuwa ngumu sana pia kwake kuweza kuelewa kama ni mamake mzazi ama ni mambo tu ya mitandao. And of course pia ukiangalia Diana Bahati ambaye ni mke wake msanii Bahati pia amekuwa na maoni ya kwake ama aliweza kutoa reaction ya kwake kutokana na ile video ambayo iliweza kutrend sana ama kwenda viral online, akasema kwamba ama anadai kwamba msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili aweze kujua huenda akawa ni mamake mzazi. Na pia ukiangalia familia ama watoto wake msanii Bahati wameshangaa sana ile issue, kwa sababu hawajawahi sikia kabisa kwamba shosho yao bado yuko hai, and of course imeweza kushtua familia mzima kwa sababu wanajiuliza kama ni mamake mzazi msanii Bahati ama ni mambo ya mitandao. And of course kitu ambacho pia kimeweza kumchanganya msanii Bahati ni kwamba yule mama kwa ile miaka yote ambayo msanii Bahati ama baada ya hiyo miaka 20 amekuwa wapi, kwa sababu ukiangalia kwa muda ambao msanii Bahati amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii hatujawahi msikia kabisa ama hatujawahi sikia issue ama story kama hii ikitrend online ama mtu yeyote kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye mamake mzazi msanii Bahati, kwa sababu watu wengi ukiingia kwenye mtandao wanauliza maswali mengi sana, wanamuuliza yule mama, na wengine pia hawaamini kabisa ile issue na wanasema kwamba ile ni njaa tu ama clout ambayo yule mwanamke ama mama anajaribu kuifanya kwenye mitandao, kwa sababu hii miaka ambayo msanii Bahati amekuwa akitrend ama kwenye industry after kukua celeb hatujawahi kabisa kumsikia ama kumuona na kusema kwamba yeye ndiye mamake mzazi ama yeye ndiye mama ambaye aliweza kumzaa msanii Bahati, kwa sababu Bahati amekuwa akitrend sana kwa nyimbo zake kutokea Injili, and of course pia amekuwa akitrend sana kwa mambo tofauti tofauti. Watu wengi wanasema maybe wanasema kwamba huenda yule mwanamke anajaribu tu kutafuta kiki ama huenda anataka mafanikio ambayo msanii Bahati ako nayo, kwa sababu Watu wengi wanaamini kwamba mamake msanii Bahati hayuko kabisa duniani, and of course pia msanii mwenyewe anaamini kabisa kwamba mamake aliweza kumzika and of course hayuko duniani, so imeweza kumchanganya sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia issue nyingine ambayo imefanya watu ama mafans waone kwamba hii story huenda ni clout ama ni mchezo tu ya mitandao, wanacheza na akili za Wakenya, kwa sababu after tu ile video ya yule mama kwenda viral kwenye mtandao akisema kwamba yeye ndiye mamake mzazi ama yeye ndiye mama aliyemzaa msanii Bahati, kumekuwa na jamaa fulani pia ambaye ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye babake msanii Bahati, na imezidi kuwachanganya watu wengi kwa sababu ukiangalia ile video watu wengi wanasema kwamba ni jokes ama ni content tu watu wanajaribu kuitengeneza kwenye mtandao, kwa sababu after tu yule mama kuweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye mamake msanii Bahati, huyu mwanaume pia ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye babake ama yeye ndiye baba ambaye anamzaa msanii Bahati, kwa sababu mama anasema kwamba alikuwa masikini sana na aliweza kumtupa msanii Bahati ama aliweza kumpeleka katika children's home ambapo msanii Bahati aliweza kulelewa. And of course maswali imekuwa mingi sana kwenye mitandao, kwa sababu ukiangalia video ya huyu mwanaume katika comment section watu wengi wamemuuliza maswali mingi, kwa sababu after hii miaka yote amekuwa wapi na hatujawahi msikia kabisa akisema kwamba yeye ndiye babake mzazi ama yeye ndiye baba wa msanii Bahati. Pia imemchanganya msanii mwenyewe na familia yake nzima, kwa sababu wanashindwa kuelewa kabisa nani ni nani, kwa sababu pia huyo anasema kwamba yeye ndiye babake mzazi na huyu mwanamke pia anasema kwamba yeye ndiye mamake mzazi. Na ukiangalia pia watu wengi wanafananisha sana watoto wake msanii Bahati na huyu mama, wakisema kwamba yule mama anafanana sana na watoi wake msanii Bahati ama anafanana sana na wajukuu wake. Ukiingia kwenye comment section na ukiangalia pia watu wengi wamekataa ile issue, ama kuna wale ambao wamekubali na kusema kwamba msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili ukweli uweze kujulikana ama ukweli wa mambo uweze kujitokeza. Lakini pia wasiwasi ni kwamba je, msanii Bahati akiweza kufanya ile DNA test na apate kwamba yule mwanamke sio mama yake, itaweza pia kuleta maneno mingi kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi watamuona msanii Bahati kwamba anajaribu kucheza na akili ya Wakenya ama anazidi kufanya clout kwenye mitandao ya kijamii ama anazidi kuwachanganya Wakenya kabisa, kwa sababu watu wengi ukiingia online ni kama wanaamini kwamba huenda akawa ni mamake mzazi, kwa sababu umri ambao aliweza kuachana na msanii Bahati hangeweza kabisa kuelewa ama kujua mamake mzazi, kwa sababu miaka 7 mtoto hawezi akaelewa kabisa ama hawezi akajua. Na shida nyingine inajitokeza ambapo msanii Bahati inaonekana kabisa kwamba hakuweza kulelewa na familia kwake ama familia kwao haitambuliki ama hatujawahi sikia akiweza kutambulisha mtu yeyote wa familia kwao ama mzazi wa kwake, kwa sababu alilelewa katika children's home and of course iliweza kumchanganya kabisa na familia kwake haielewi kabisa. And of course watu wengi wanasema kwamba huenda ikawa ni ukweli huyu ndiye mamake mzazi, na wanamusihi sana msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili aweze kujua ukweli wa mambo. And of course msanii Bahati mwenyewe pia aliweza kusema kwamba akipata results ama results ikiweza kusema ni mamake mzazi ama akiweza kusemekana kwamba huyo ndiye mamake mzazi ama mama ambaye anamzaa Bahati, alisema kwamba ataweza kufurahi kabisa, kwa sababu haamini kama mamake bado yuko hai ama bado yuko duniani, kwa sababu alikuwa amemsahau. Anakumbuka kabisa akiwa miaka 7 mamake aliweza kuiaga dunia na kuweza kuzikwa. And of course watu kwenye mitandao wanasema kwamba huenda pia msanii Bahati aliweza kudanganywa na familia kwake ama watu waliweza kumdanganya kwamba yule aliyezikwa ndiye mamake mzazi, kwa sababu umri ambao msanii Bahati alikuwepo hangeweza kutambua kabisa ama hangeweza kufahamu maneno, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo kabisa. Na ukiangalia kwenye comment section watu wanamwambia kabisa aweze kufanya DNA test ili aweze kujua ukweli.
Kama Trendy Reports tumejaribu kufuatilia ile issue ile tuweze kujua ni nini kitaweza kuhappen ama msanii Bahati ataweza kutake action gani kwenye hii issue ama kwenye hii story, kwa sababu ukiingia online ni story ambayo ina trend at number 1 kwa sababu kila mtu anaiongelea, kwa sababu tena sio kitu cha kawaida. So guys, nashukuru sana kuweza kuitazama na kuilike video kwetu. Ningependa tu pia uweze kuniachia maoni ya kwako kuhusiana na hii video ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili aweze kujua ukweli kamili ama aweze kutambua kama huyu ndiye mama mzazi wa kwake ama aweze kuachana nayo, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba pia akifanya DNA test na ipatikane kama sio mamake, pia itaonekana kwamba alikuwa anafanya clout ama ni mambo ya mitandao ambayo msanii Bahati anaifanya kabisa, na watu wengi wanasema kwamba aweze kufanya DNA test. So tupatane kwenye comment section uweze kuniachia maoni ya kwako. Je, msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili aweze kujua kama ni mamake mzazi ama aweze kuachana na ile issue kabisa, ama ule mama ni clout tu ambayo anaifanya kwenye mitandao ya kijamii. Nashukuru sana kuweza kuitazama video ya kwetu. Mungu azidi kukubariki na usisahau kulike na kushare.